Ni mzuri sana na hasa kwa sisi watu wazima ni mzuri sana. Najua kwa mambo kufutari hasa sio mambo ya Arabu ndio tuletea mambo haya. Sababu kwa mwanzo ilikuwa tunaona tujua shuruba, tulikuwa tunauona tu kwa wao wanavyokunywa. Lakini kuja kujaribu na tukaujaribu na sisi tukanywa, mashallah mzuri sana. Mzuri sana hasa unapopata na tende. Alhamdulillah nakwenda vizuri.
Je, umewahi kusikia uji wa shurba? Na tuungane pamoja kuweza kuyajua mengi usiyoyajua juu ya siri kubwa ya kinywaji hichi ama siri kubwa ya kinywaji hichi cha uji wa shurba. Nitakaye kuongozea kipindi hichi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Mmadi.
Naitwa Mkadam Othman Usi. Mimi ni msimamizi wa hawa mafundi ambao wanapika uji wa shurba. Kwa hiyo jinsi ya kupika huu uji una njia nyingi na prosesi nyingi. Kwa kuzielezea hivi itakuwa ni ngumu, lakini ni uji ambao una faida nyingi. Moja wapo ni nguvu, maana wanakuja mpaka watu wazima hapa kwa ajili ya kupata nguvu, kwa sababu ile ni ngano ambayo imechanganishwa na madini tofauti. Ikiwepo kuna karoti mule, kuna nyama mule, tangawizi, iliki, giligilani, spice zote zile ambazo zinazotumika katika mazingira. Tufanye kama labda sisi wale wapishi wa biriani, sababu vile vispice vyote vinavyotumika basi hapa vinaingia yote, pilipili manga ipo pia.
Je, unajua matayarisho na unavyopikwa uji wa shurba? Twende step by step namna ya utengenezaji ama upikwaji wa huu uji wa shurba.
Yani kuanzia hatua yake ya kwanza. Hatua yake ya kwanza kama hivi mlivyoona, tunaanza kuweka maji yale ambayo yanachemka, ikiwa tayari tushaweka kuni. Kwa hiyo tunaanza na yale maji, kisha maji tunaweka zile ngano kwa ujazo ambao sisi wenyewe tunaofahamu kulingana na kile kipimo chetu pale. Tukishatoka hapo tunaweka tuna sufuria yetu pembeni ya nyama ambayo tunaichemsha nyama ile mpaka inaiva, manake inakuwa laini, ambayo unaweza hata ukaigusa hivi ikawa imelainika. Kwa hiyo baada ya hapo tunamimina zile ngano zetu mule. Tukishamimina ngano zetu tunachukua ile nyama kwa vipimo ambavyo tunavifahamu sisi wenyewe, ambayo ile nyama ina vile spice ambazo nilikutajia hapo, ambazo zote zile tunazipikia na ile nyama zote zile, karoti, sijui cabbage, matungule, mani yote. Kwa hiyo ile inakuwa yote ishavurugika yale, kwa hiyo ile nyama inakuwa imevurugika na vile vitu. Kwa hiyo tunachukua vile ile nyama ambayo ina mixa vile vitu vyote vile, tunakwenda kumimina ndani ya ile ngano ambayo ipo jikoni inachemka. Kwa hiyo katika mfumo ule tukishakuwa tayari inachemka kama vile ambavyo mlikuwa mnaona pale, tunaanza kutoa moto ule kwa ajili ya kuuzungurushia ili uwake katika njia za kawaida, yani usiwe mkali sana, kwa sababu ngano nayo ikipata moto mkali nayo inakamata chini, kwa sababu ndani yake mule tumeweka unga ngano. Kwa hiyo tunatumia zile njia za kuweka vile, alafu pale, kwa hiyo ule uchemkaji wake ule, kwa hiyo unakwenda kidogo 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 mpaka tena inakuwa shurba pale imekamilika. Alafu unaweza kuja ukaniuliza hii chumvi mnaipata wapi au mnaitia saa ngapi? Ile chumvi tunakuwa ile nyama yetu tunakuwa tayari sisi tushaitia chumvi ya moja kwa moja. Kwa hiyo ile tukishaitia ile chumvi ya moja kwa moja, ile kabla kutia ile nyama yenyewe unapoichemsha inakuwa sina supu ile. Kwa hiyo ile supu sisi ndo tunatumia kuingiza katika ngano zile. Zote tunaingiza zile ngano yote supu mpaka unahakikisha sufuria zote zimepata ile supu. Hile ndo ambayo inaanza kuleta testi ya chumvi na vile vikorombwezo ambavyo vimo mule, kabla ile nyama kuzidi kuisaga tukaitia kule.
Asili ya uji huu wa shurba ni wapi hasa, ama na pia ujuzi huu wa upikaji wa shurba umeupatia wapi?
Hii asili yake huuji si mtaalamu sana kwa huko, lakini asili yake hii ni Waarabu. Kwa sababu sisi waliotupa hii elimu ni wazee wetu, lakini wazee wetu wao wamepata kupitia hawa Waarabu, kwa sababu sisi wazee wetu haya mambo walikuwa jamatini pale wakati huo. Kwa hiyo wao Walirisi, alafu na sisi tukaja tukawarisi wao wakiwa wametupa huu ujuzi, kwa sababu hapa pia kuanza walianza wazee wetu ambao wote sasa hivi wamefariki. Tumebaki hapa na mzee wetu mmoja ndo kama mnavyomuona pale, ushafahamu, kama mnavyomuona pale, yule ndo mzee wetu aliyebakia pale, lakini waliobakia wote ambao wametupa ule ujuzi hawa hapa.
Mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, bado tupo kuweza kuelezea uji huu wa shurba, nini faida zake, unapikwaje pikwaje, watu maarufu wanaokuja kuchukua uji huu una siri gani? Pia niko naye hapa mzee wangu na ambaye yeye ndio chief engineer ama ndiye mwalimu mkuu katika eneo hili. Naweza kuzungumza naye mawili matatu kuweza kuelezea kwa kina kazi hii karithi wapi ama ujuzi huu kaupata wapi. Endelea kukaa nami Ibrahim Burhan kuweza kujua mengi usiyoyajua, na hapa ni katika eneo kubwa ambalo linapikwa uji huu wa shurba.
Asili yake huu umeanza zamani mwezi wa Ramadhani. Tangu tumeanza tuanza kupika hapa, tukaanza kupika pika hapa, tunajifundisha kupika, tunapika hivyo hivyo. Sikia mwezi wa Ramadhani, kile Ramadhani ndio tunakuja tukapika hapa. Na tumefusha tukapata wenzetu ndio hawa hapa, ndio wanafanya kazi hivyo, wanapata kufanya kazi, wanapata kufanya kazi.
Ujuzi huu wa upishi huu wa shurba kwako wewe kama mzee na mwalimu katika eneo hili umejifunzia wapi ama umeupatia wapi?
Tumejifunza hapa hapa. Uje kupika uje huu. Tumejifunza hapa.
Lakini je, wapenzi na mashabiki wa kinywaji hichi ni akina nani?
Kwa ile wanapounywa wanajua wenyewe jinsi gani siri gani wanapata. Kwa hiyo nazidi na sisi tunazidi wateja ile wa kunywa wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tukaanza na 2, tukaja na 3, tukaja na 4, mpaka sasa hivi naona tuko kwenye 7. Sijui kama huko mbele tunakokwenda tutafikia ngapi, sababu kila mwaka wanazidi kuongezeka wateja. Na wanachosema kwamba faida zake kwamba huu uji unatisha nguvu, kusema ukweli. Kwanza ukinywa kikombe kimoja tu basi hutaki iftari aina yoyote, hata muhogo huitaki. Kikombe kimoja tu na tende basi wewe ukifika kwako kifamasi ya daku huli. Umeliona? Sababu kwanza una vitu vingi, una vitu ambao kwamba vinachanganya, mna kebichi, karoti, pilipili boga, nyama, ndimu, tungule, yani vitu vyote, giligilani, nani, sipinachi, sijui nini, koti milimo, mpaka karoti. Kwa hiyo vitu vyote vile vinavyoingia ndani na vyote unavibeba baadaye unakuja kuvinywa wewe. Kwa hiyo inakuwa vinakuingiza ndani ya mwili ambao kwamba vinakuita rutuba yake katika mwili. Na ndio maana ukinywa kikombe kimoja tu basi utaki hata. Hizo ndio faida ya huo uji.
Bwana wengi ambao wanakuja kufuata uji wa shurba hapa, unaonekana una kitu ndani yake. Labda uji wa shurba kwa muonekano wako una kitu gani hasa ambacho mpaka watu mbalimbali wanatoka katika maeneo tofauti tofauti wanakuja kuwania uji huu wa shurba?
Uji wa shurba ni mzuri, kwanza unalishe, alafu ni mzuri kwa mambo yetu ya nyumbani, kina mama vile mababa vile, nadhani tuko kushaelewa haina haja kwenda Ramadhani. Ni mzuri tu sana. Sana mzuri kwa wale masuala yetu mambo ya ndoa, alhamdulillah mzuri. Unafika mbali, unaweza kufika hata Nungwi, Jambiani na kwenda vizuri, usiti njiani.
Unahisi labda utakuwa una siri gani kubwa huu uji mpaka ikawa watu hawaelewi? Kila mmoja anakuja hapa na madoo, anakuja watu mbalimbali, viongozi wa serikali, maafisa wa jeshi la polisi, lakini pia maafisa kutoka vikosi vya SMZ, kuna wananchi, kuna watu maarufu, matajiri, wengi wanakuja kuwania uji huu.
Elewa, ndio maana nikakwambia ni mzuri kwa masuala yetu haya, mambo ya nyumbani ni mzuri. Kwanza una lishe ndani yake, una nyama na vitu vingi ndani yake. Na ndio maana nikakwambia kama uji huu mzuri.
Na mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, kama walivyokwisha jionea hapo awali namna ya utayarishwaji na uji huu unavyopikwa, kadhalika faida, kadhalika wapenzi na wanywaji wa kinywaji hichi cha uji wa shurba. Bila shaka kama unavyojionea, kulia ni kwangu, kushoto ni kwangu, na nyuma yangu kuna watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, kadhalika misikiti tofauti tofauti ambao wamekuja kwa ajili ya kupata sadaka hii ya uji wa shurba. Sina la ziada, ni kuongozea kipindi hichi, si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, nikiwa na mpiga picha wangu ambaye yupo nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Mmadi. Nikusihi kuanza kusubscribe, kulike na kushare KHD Online TV. Elimu ni hazina yetu.